Habari yako mpenzi mfuatiliaji wa Muhenga TV, karibu kwa habari za hivi punde katika lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Barwani Muhenga nikikuripotia moja kwa moja kutoka mjini Nairobi. Kwanza ni muktasari wa habari. Kenya, Ruto akemea magavana kwa uongo kuhusu vifaa vya matibabu. Tanzania, muumini aishi na maiti ya pasta nyumbani kwake kwa zaidi ya miezi miwili huku akisubiri afufuke. DRC, Mahakama Kuu ya Kijeshi yathibitisha hukumu ya kifo dhidi ya Corneille Nangaa na wengine watano. Korea Kusini, Rais Yoon wa Korea Kusini akabiliwa na kura ya kumwondoa madarakani. Hayo na mengine mengi, basi ungana nami ndani ya taarifa ya habari kamili.
존경하는 국민 여러분.
Wabunge wa upinzani nchini Korea Kusini walisema hii Alhamisi kwamba watapiga kura wikendi hii kumshtaki Rais Yoon Suk Yeol kwa jaribio lake lisilofaa la kuweka sheria ya kijeshi, na polisi walisema wanachunguza madai ya uhaini dhidi yake na mawaziri wakuu. Ilizua hasira mitaani na wasiwasi miongoni mwa washirika wa kimataifa wa Korea Kusini. Waziri wa ulinzi aliyependekeza hatua hiyo amejiuzulu. Chama cha Demokrasia kinahitaji angalau wabunge wanane kati ya wabunge 108 wa chama tawala kuunga mkono mswada huo ili kupitishwa na thuluthi mbili ya wabunge katika bunge lenye viti 300. Akipigania mustakabali wake wa kisiasa, Yoon alikubali kujiuzulu kwa waziri wa ulinzi Kim Yong-hyun siku ya Alhamisi na kumteua balozi wake nchini Saudi Arabia Choi Byung-hyuk kuchukua nafasi hiyo. Kim alikuwa amependekeza Yoon atangaze sheria ya kijeshi siku ya Jumanne, kulingana na waziri wa mambo ya ndani, afisa mkuu wa kijeshi na kesi ya upinzani kumfungulia mashtaka Yoon. Kim pia aliamuru kutumwa kwa wanajeshi bungeni. Makamu wa waziri wa ulinzi Kim Seon-ho alisema, akiongeza kuwa hakufahamu amri hiyo ya sheria ya kijeshi hadi Yoon alipoitangaza. Mahakama ya kijeshi kwenye mji wa Ndolo nchini DRC imethibitisha adhabu ya kifo waliopewa washirika watano wa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Corneille Nangaa, ambaye kwa sasa anaongoza vuguvugu la Alliance Fleuve Congo. Katika kesi hiyo, wahusika hao watano waliopewa hukumu hiyo ni Eric Nkuba Shebandu, Samafu Makinu, Nangaa Besayane, Mkangia Nyamachaba na Safari Bishori Lik. Kulingana na hukumu, watano hao walipatikana na makosa ya uhalifu wa kivita, mauaji ya kukusudia, uharibifu wa mali na ushiriki katika harakati za uasi uliofanywa na wasaidizi walio chini ya mamlaka yao. Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanasisitiza kuwa ingawa hukumu ya kifo imethibitishwa, bado kuna njia ya kupinga kupitia rufaa mbele ya mahakama ya juu. Aidha, Corneille Nangaa na wenzake 20 ambao walihukumiwa bila kuwepo mahakamani wataendelea kusubiri baada ya mahakama kuu ya kijeshi kusitisha mchakato wa rufaa dhidi yao.
Ben, c'est une grande satisfaction pour la République et pour le peuple congolais. La haute cour militaire a confirmé la condamnation à mort de tous les criminels qui ont été appréhendés aux côtés de M. Corneille Nangaa, qui ont décidé de trahir la République et de servir les intérêts du Rwanda.
Polisi nchini Tanzania wanamzuilia mwanamke mmoja aliyekamatwa kwa kuhifadhi mwili wa pasta wa kanisa lake kwa miezi miwili ndani ya nyumba akisubiri afufuke. Katika tukio lililowaacha wakazi wa Kalenga mkoani Iringa wakiwa wamepigwa na butwaa, muumini wa kanisa la El Huruma Agnes Mwakijale alikamatwa kwa kuhifadhi nyumbani kwake kwa miezi miwili mwili wa mchungaji wake John Shida uliokuwa ukioza. Inasemekana kwamba mchungaji Shida aliaga dunia mapema Oktoba mwaka huu, lakini kifo chake kilijulikana Disemba 3 wakati mwenyekiti wa kijiji cha Isakalilo C Bwana Amos Msole alipogundua mwili huo. Mabaki ya pasta huyo mwenye umri wa miaka 70 yalikuwa yameoza kwa kiasi kikubwa na kuacha uvundo usiovumilika ambao ulisababisha maafisa wa eneo hilo kuchukua hatua. Bwana Msole alieleza kuwa wasiwasi ulitanda baada ya wakazi kuripoti hali mbaya ya kiafya ya mchungaji huyo mwezi Oktoba, lakini hawakujua aliko.
Alipoulizwa kwa nini hakuripoti kifo hicho, Agnes alieleza kwamba kasisi huyo alikuwa ametangaza kwamba atapumzika kwa muda kabla ya kufufuka. Aliamini unabii huo na akaendelea kutunza mabaki yake, akisafisha mwili wake, akibadilisha nguo na kutunza kana kwamba alikuwa hai.
Nikamwambia huwezi ukamuita nimuone au nikamuone huko huko. Akasema amelala. Kwa hiyo hauwezi ukamuona saizi, ana ukishamwamsha anaweza anasumbua sumbua sana. Nikamwambia hapana, leo sijamuona muda mrefu, leo lazima nifanye nini? Nimuone. Nikafoji kuingia ndani. Kwenda ndani ninavyoenda akanambia utakachokikuta ndo hicho hicho. Kuingia ndani ndo nikakutaga mwili wa marehemu alishakufaga muda mrefu, yani sio saizi.
Msole alibainisha zaidi kuwa mchungaji Shida alikuwa akiishi kwa kujitenga tangu wawasili kijijini Isakalilo C na kuanzisha tawi la kanisa la El Huruma mnamo mwaka wa 2022 baada ya safari aliyofanya Mwanza katikati ya mwaka wa 2024. Afya yake ilianza kudhoofika, lakini alikataa msaada wa matibabu, akisisitiza kwamba Mungu angeingilia kati na kumponya. Kuchelewa kugunduliwa kwa mwili wake kulitokana na tabia yake ya kutotangamana sana na majirani. Polisi wa mkoa wa Iringa walifahamishwa na mwili ukahamishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Mkuu wa hospitali hiyo Dr. Alfred Mwakalebale alithibitisha kuwa mabaki hayo yalikuwa katika hali ya kuharibika. Mwanasaikolojia wa eneo hilo Leonard Mgina alisema kuwa tabia ya Agnes iliashiria dhiki inayoweza kutokea ya kisaikolojia au hamasa kubwa ya kidini na kupendekeza tathmini ya kiakili inayoweza kuwa muhimu pia. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa na uchunguzi bado unaendelea. Rais William Ruto amewashutumu magavana kwa kudai walitia saini zabuni ya ukodishaji wa vifaa vya kimatibabu kwa kulazimishwa na bila kuifahamu. Haya yanajiri siku moja baada ya naibu mwenyekiti wa baraza la magavana COG Mutahi Kahiga kuiambia kamati ya seneta kuhusu uhasibu kwamba magavana waliwekwa gizani kuhusiana na zabuni hizo za kuwasilishwa kwa vifaa hivyo katika hospitali za kaunti chini ya mpango wa kitaifa wa utoaji wa vifaa vya kimatibabu. Bwana Kahiga pia aliiambia kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' kwamba serikali za kaunti hazikuhusishwa katika usakaji wa kampuni za kuwasilisha vifaa hivyo. Hata hivyo, akiongea katika kaunti ya Kilifi, Rais Ruto aliwashambulia magavana hao akisema kila kitu kilichohitajika kwa vifaa hivyo kilikadiriwa bei na wataalamu na serikali ya kitaifa. Rais Ruto alisema kuwa serikali za kaunti zilikuwa na uhuru wa kuchagua vifaa ambavyo walihitaji.
Anybody who says they were forced by the national government to sign whatever contract, those are conmen and they are liars.
Kiongozi wa taifa alikuwa akiongea alipoongoza ufunguzi rasmi wa kongamano la kitaifa ya uwekezaji ya kaunti ya Kwale iliyoanza Alhamisi. Alihakikisha umma kwamba ufisadi na ulaghai hautaruhusiwa chini ya utawala wake, hasa katika sekta ya afya. Kulingana na Ruto, serikali ya kitaifa imejitolea kuhakikisha kuwa Wakenya wanafaidi kutoka na pesa wanazochanga katika bima ya afya ya kijamii SHIF bila kutokea kwa sakata zozote kama zile zilizoshuhudiwa chini ya bima ya kitaifa ya afya NHIF ilifutiliwa mbali. Kamati ya CPAK kwenye kikao chake cha Jumanne kilionya kuwa huenda mpango wa NESPA ukaishia kuongozwa na ufisadi sawa na mpango wa Medical Equipment Services iliyogharimu shilingi bilioni 63. Lakini japo serikali za kaunti zilipitia vifaa vya kisasa chini ya mpango wa MES, baadhi ya vifaa hivyo havikuweza kutumika kwa sababu hakukuwa na wataalamu wa kuvitumia. Matokeo yake ni kwamba serikali za kaunti ziliendelea kulipia vifaa na mitambo hiyo kwa kima cha shilingi milioni 200 kwa mwezi, ili hali hazikufaidi raia.